Leo tutasoma kuanzia aya yetu ya 5, aya ambazo zinaelezea uthibiti na uhakika na uwepo wa watu kufufuliwa baada ya kuwa tutakufa. Lakini pia ndani yake tutasoma namna Mwenyezi Mungu anavyotuhadharisha na shetani, tumfanye adui kama yeye ambayo ni adui kwetu. Lakini mwisho katika aya tutakazosoma leo tutasoma malipo ya waumini na malipo ya makafiri. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika waumini. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kama kawaida tutasoma kwanza neno kwa neno, kisha tutakuja kudondoa kama nafasi ya irabu tutaipata, lakini vyombo vya kibalagha kidogo, mufradati lughawia, na pia tutaangalia fiqhul tafsir kama muda upo, kama tunavyofanya kila siku. Ya ayuhan nasu inna wa'dallahi haqqu, enyi watu, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Ndio hapo hapo bwana, jana tulimaliza pale, tulivuta tukamaliza, au sipo? Nikumbusheni aya ya 3 leo. Kwa hiyo leo tunaanza aya ya 3. Kwa hiyo mnataka na huko tupite, tulisoma jana hizo. Sema tulikaa sana tu katika aya moja na akili yenu ikakaa pale, lakini aya zote tulizisoma bwana. Au kuwepo jana? Tulizisoma zote. Tulizisoma zote. Sasa turudi nyuma, watu wanakwenda mbele bwana. Aya. Ya ayuhan nasu dhkuru ni'matallahi alaikum. Tulisoma Sheikh Mungu. Enyi watu, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu kwenu. Hal min khaliqin ghairullahi, hakuna anayeumba asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Yarzuqukum minas samai wal ardi, anawaruzuku kutoka mbinguni na ardhini. La ilaha illahu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye. Fa anna tufakun, basi wapi mnapogeuzwa. Wa in yukadhibuka, na wakikupinga wewe hawa, faqad kudhibat rusulun min qablika, hakika walipingwa mitume mingine mingi kabla yako. Wa ila Allahi turja'ul umuri, na kwa Mwenyezi Mungu tu ndiyo mambo yote yanarudishwa. Tulisoma jana eh? Tulisoma eh? Tuende mbele au tuendelee bwana? Shehe mwenye vipi? Ulilala, na hiyo ndio faida ya saumu. Moja katika utamu wa saumu kulala. Basi anataka fiqhul hayat tayari bwana, twende mbele bwana, maisha yenyewe mafupi haya. Ya ayuhan nasu, enyi watu, inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, maisha ya kilimwengu yasiwaghuri. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, maisha ya kilimwengu pamoja na utamu wake na raha zake yasiwababaishe, yasiwaghuri haya maisha. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na awala asiwababaisheni kwa Mwenyezi Mungu mwenye kuwababaisha. Inna shaitana, hakika huyu shetani huyu, hilo neno huyu usiliache, eh? Inna shaitana, hakika huyu shetani huyu, lakum aduwwun, ni adui yenu. Sawa. Inna shaitana, hakika huyu shetani huyu, lakum aduwwun, ni adui yenu tu, hawezi akawa mwema kwenu. Ndio maana ya kutanguliza hiyo jaru wa majururu. Fattakhidhuhu aduwa, basi nanyi mfanyeni ni adui kweli. Innama, hakika mambo yalivyo na desturi zake huyu, yad'u hizbahu, anaendelea na ataendelea kulingania kundi lake, liyakunu min ashabi sa'ir, ili liwe ni katika watu wa moto. Alladhina kafaru lahum adhabun shadid, wale ambao wanamkanusha Mwenyezi Mungu na mitume yake wana adhabu kali. Walladhina amanu, na wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu, wa amilu salihati, na wakatenda njema, lahum maghfiratun, wanamsamaha, wa ajrun kabirun, na malipo makubwa. Afaman, hivi yule mtu ambaye zuyina lahu suu amali, amepambiwa uovu wa vitendo vyake, faraahu hasana, akaviona vitendo hivyo viovu kuwa ni vyema, atafanana na yule ambaye hakupambiwa? Hapo kuna maneno yameondoka, eh? Jawabu hiyo tutaona mbele. Fa inna Allaha, basi hakika Mwenyezi Mungu yeye, yudhillu man yashau wa yahdi man yasha, humpoteza amtakaye na humuongoza amtakaye. Fala tadhhabu nafsuka alaihim hasaratin, nafsi yako au roho yako isitoke kwa kuwasikitikia. Fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, ingekuwa sio Qur'ani ikisema fala tadhhabu nafsuka hasaratin alaihim, yani roho yako isitoke kwa kuwasikitikia. Inna Allaha, kwani hakika Mwenyezi Mungu alimun bima yasnaun. Bwana, mbona utulie eh? Unanitia wasiwasi. Mjuzi mno kwa yale wanaoyafanya. Hizi ndo aya tutakazosoma leo, eh? Aya, turudie tena. Na hii kurudia neno kwa neno, maana yake unaweza siku moja ukakumbana na imamu msikitini anazisoma hizi, basi wewe usipate tabu, ujue anachokisoma ni nini. Kwa hiyo hifadhi, na vizuri ungekuwa una msahafu mkononi unaandika. Leo nilisema neno, watu wengi naona wanakuja kusikiliza tu, hawana msahafu, hawana
Upungufu kidogo.
kusoma Qur'ani kwa kuitizama ni bora zaidi na ina thawabu nyingi sana, na moja katika vitu vinavyotia nuru macho yako, lakini pia vinavyosababisha wepesi wa kuhifadhi. Moja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, afdalul fadhaili qira'atul Qur'ani nadhara, afdalul fadhaili qira'atul Qur'ani nadhara, bora katika mambo mabora kabisa ni kuisoma Qur'ani kwa kuitizama.
Fadaili nadhran.
Kwa hiyo leo inshallah nimekustukiza, eh? Lakini kesho ukikusudia darasa hii, njoo na msahafu, njoo na msahafu upate kutizama. Semeni inshallah, kwa sababu ndani yake utaweza kuandika taaliki, kisha ukiwa nyumbani unapitia.
Hivyo unavyofanya utanisikiliza, alafu ukiondoka utaniachia mie mwenyewe hayo. Japokuwa mimi nataka bado yaendelee kuwa nayo, lakini ninachokitaka zaidi wewe uondoke nacho. Umeeleweka vizuri? Ndio maana mimi kukaa hapa. Ya ayuhan nasu, narudia tena, enyi watu, inna wa'dallahi haq, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Tutaeleza. Fala yaghurrannakum fala taghurrannakumul hayatud dunya, haya maisha ya kilimwengu haya yasiwababaishe haya. Ahadi ya Mungu ni kweli huko tunapokwenda. Haya maisha ya kilimwengu yasiwababaishe, yasiwababaishe. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na wala asiwaghuri akawatoa nje ya njia ya Mwenyezi Mungu mwenye kuwaghuri. Yani asitokee yoyote akawatoa nje ya njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa. Inna shaitana lakum aduwwun, hakika shetani ni adui yenu tu. Shetani ni adui wenu tu. Sawa eh? Fattakhidhuhu aduwwa, basi nanyi mfanyeni kuwa ni adui, msimchukue kwamba ni mshikaji wenu. Kwa nini? Innama yad'u hizbahu, kwa sababu siku zote anawaita na ataendelea kuwalingania kundi lake, liyakunu min ashabi sa'ir, wawe katika watu wa moto, waliyadhu billah. Alladhina kafaru, wale ambao wamekufuru, lahum adhabun shadidun, wana adhabu kali makafiri. Walladhina amanu, na ama wale ambao wameamini, wa amilu salihat, na wakafanya mema, lahum maghfirah, wana msamaha, wa ajrun kabir, na malipo makubwa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Afaman, hivi yule mtu ambaye, afaman, hivi yule mtu ambaye zuyina lahu suu amali, amepambiwa uovu wa matendo yake, faraahu hasanan, akayaona kuwa ni mema hayo maovu, atafanana na yule ambaye hakupambiwa uovu wa matendo yake? Sawa sawa. Jawabu, la yastawiyani mathala, hawafanani. Fa inna Allaha, basi hakika Mwenyezi Mungu yudhillu man yasha, umpoteza amtakaye, wa yahdi man yasha, na umuongoza amtakaye. Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye kuongozwa. Anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fala tadhhab nafsuka alaihim hasaratin, nafsi yako isitoke kwa kuwasikitikia. Nafsi yako, kama aya nyingine katika Suratul Hijr anasema fala tahzan alaihim, usiwahuzunikie. Katika Suratul Kahfi fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim, ndio aya kama hizi. Yeye anaambia wewe piga kazi tu. Sasa hapo utakuja kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nafasi yake kwetu. Allah. Sawa eh? Inna Allaha alimun bima yasnaun, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye anayajua vizuri bima yale yote yasnaun, wanaoyafanya.